Nishati safi ya umeme, nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa wananchi kuweza kutumia nishati safi ya umeme ya kupikia. Kwa hiyo kwenye kikao hiki cha baraza la madiwani pamoja na wageni waalikwa, tumeona tuonyeshe majiko ya nishati safi ya umeme yanayotumia umeme kidogo. Majiko haya yanatumia uniti moja tu kwa dakika, yanatumia uniti moja kwa saa nzima, ambapo saa nzima ni saa dakika 60 na uniti moja ni sawa na shilingi 350. Kwa hiyo majiko haya ni bei ni yanatumia umeme kidogo sana, na tunawahamasisha wananchi, tunaotoa elimu kila siku kwa wananchi waweze kutumia haya majiko ya umeme yanayotumia nishati kidogo, yani umeme kidogo sana. Na majiko haya unaweza ukapika chakula chochote, unapika ugali, unapika wali, unapika samaki, unakaanga chipsi, makande, kila kitu unapika. Na kama tunavyojua jiko hili uniti moja kwa saa nzima sasa shilingi 350. Kwa hiyo unaweza ukajikuta hiyo 350 kwa saa nzima unaweza ukatumia pia chini ya shilingi 350. Mfano unaweza ukapika kwa dakika 15. Dakika 15 unaweza ukatumia umeme wa uniti 0.8, uniti 0.20, yani chini ya shilingi 350. Kwa hiyo tunawahamasisha wananchi watumie majiko haya. Kwa mfano jiko hili hapa ni la touch, kama smartphone, kama simu yako ya kutouch. Kwa hiyo unakuwa unasema tumeshachomeka hapa. Kwa hiyo una touch kama simu, una sehemu ya kuwasha na kuzima. Vile vile unaendelea lina pleti mbili. Hapo unaweka sufuria yako moja hapa, nyingine unaweka hapa. Na jiko hili inaweza ikapika hapa kilo 30 na hapa kilo 30. Kwa jumla kilo 60. Kwa kilo 30 nadhani ni nyingi sana kwa familia zetu. Na pia tuna hili hapa pressure cooker. Pressure cooker hii pia nayo inapika kilo 3. Kwa unaweza ukapika wali, ukapika ugali, ukakaanga chips, ukakaanga samaki, ukakaanga nyama. Hili ni majiko yote yanatumia umeme kidogo. Lipo la pleti moja na la pleti mbili kama hivi. Pleti moja gharama yake shilingi 150,000, na hii la pleti mbili gharama yake ni shilingi 250,000. Na hili hapa gharama yake ni shilingi 150,000. Lakini tuna mpango ambao tunaita on bill finance. On bill finance maana yake ni kwamba tunawakopesha wateja haya majiko kwa sababu ni bei ghali kidogo. Kama mteja anaweza kanunua, tunampa, ananunua cash. Lakini kama hawezi, tunampa elimu, tunamkopesha, na tukimkopesha analipa ndani ya mwaka mzima. Tunakuwa tunamkata pale pindi anapokuwa ananunua umeme, yani tunamuingizia deni kwenye luku yake. Kama 150,000 tunamuingizia kwenye luku yake, kila mwezi tunakuwa tunamkata shilingi 12,500 tu. Kwa hiyo ndio mpango ambao tumekuja nao sasa hivi. Mpaka sasa tumeshakopesha wateja 25 kwa mkoa wetu wa Songwe. Tumeanza kama majaribio. Je, wateja watafurahia? Wataipenda hii huduma? Na tumeona mwitikio mkubwa, wateja wengi wamekuwa wakituuliza tunaomba yale majiko, tunaomba majiko. Kwa hiyo tunategemea mwishoni mwa mwezi huu wa pili tutapata majiko kadhaa tena, tutaendelea na mpango huo huo wa kuwakopesha wananchi pamoja na kumpa elimu. Asanteni kwa kunisikia.